Zawadi zinaendelea kutolewa na Data Sports TV kwa kujibu maswali ambayo tumekuwa tukiuliza kwenye kila kipindi. Leo hii tupo na swali ambalo tunahitaji wewe uweze kujibu ili uweze kupata zawadi. Swali linasema hivi, kuwa makini hapo. Kwenye ligi yetu ya Tanzania, yupo mchezaji ambaye aliwahi kupita kwenye ligi ya Tanzania na amewahi kucheza fainali ya UEFA Champions League. Ni nani huyo na hapa Tanzania alikuwa akicheza timu gani? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Rich Kiza. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia performance ya mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu, naye si mwingine ni Elie Mpanzu Kibisawala. Mechi mbili amecheza, lakini mechi zote mbili hakumaliza kwa dakika 90, lakini kile kidogo ambacho ama zile dakika chache ambazo watu wameziona kutoka kwake, mengi yamezungumzwa. Je, ni nini ambacho amekiongeza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini kabla sijazungumza naye Rich Kiza, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Sasa twende kumwangalia Elie Mpanzu, mjukuu wa Kibisawala. Rich Kiza, upo vizuri?
Yo, uko vizuri bro? Uko poa?
Upo vizuri kama Fulham.
Walitufanya kitu kibaya sana. Nimeharibia siku. Unajua jana nilipata tu machale. Nilipata machale kwamba siku inaweza ikaenda kuharibika. Haiwezekani nikafurahia Man City kutoa sare alafu Chelsea baki salama tu kirahisi. Kwa hiyo nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu na kweli tukapoteza.
Pole sana.
Ah, nashukuru.
Rich Kiza, kila ambacho tunataka tukizungumze kwa wakati huu kinahusu mechi mbili za Simba dhidi ya Kagera Sugar na dhidi ya JKT Tanzania, ambapo kwenye mechi hizo tulimwona Elie Mpanzu Kibisawala.
Niambie.
Mengi anazungumza kutoka kwake, lakini ukiangalia numbers hana goli wala assist, lakini anaimbwa kutokana na kile ambacho amekifanya. Kabla tujaangalia nini ambacho amekiongeza kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu Davids, nini ambacho alikifanya hasa mpaka watu wakawa na imani nayo kwa mechi hii, kwa dakika hizi chache ambazo amecheza mechi ya kwanza na dakika chache ambazo amecheza mechi ya pili?
Unajua Toni Kroos alishawahi kusema kwamba, nafikiri alikuwa Kevin De Bruyne, aliwahi kusema kwamba hakuna statistic ambayo haipendi kama au takwimu ambazo zipendi kama pass completion, yani ukamilifu wa pasi za mchezoni, kwa sababu unaweza kuwa umepiga pasi completion ya 94 lakini pasi nyingi umepiga back passes, sijui umenielewa?
Yeah. Yes. Yeah.
Yani unakuta usahihi wa pasi unatokana na kwamba umepiga pasi katika maeneo ambayo ni safe zaidi, maeneo salama. Na mara nyingi wachezaji ambao wanapiga pasi katika maeneo magumu huwa wanakosea sana, na akipatia inakuwa ni hatari zaidi.
Yes. Hatari, yeah.
Maana yangu ni kwamba inawezekana Mpanzu hajafunga goli lolote, lakini mpaka sasa hivi ameonyesha dalili za kuwa mmoja kati ya wachezaji hatari sana.
Yes.
Na hiki ni kitu ambacho nimekiona sasa katika mchezo wa kwanza, kwa sababu Kagera walikuwa wamekosa nidhamu ya namna ya kuzuia Simba na wachezaji wao bora, kina Jean Charles na Mpanzu mwenyewe na wengine.
Yeah. Yes.
Na hapo ndipo ambapo watu wengi sana tulimuona Mpanzu ambaye pengine stori zake zilikuwa nyingi sana kuliko kile ambacho kilionekana.
Yeah.
Na kiukweli nilivutiwa sana na uchezaji wa Mpanzu katika mechi ya kwanza, kwa sababu kwanza alikuwa ni mchezaji ambaye hakai katika eneo moja la kusema bana, hii namba yangu nasubiria mpira uje hapa, ila alikuwa anashuka na kuchukua mpira na kuachia wengine wacheze ili naye kujitengenezea nafasi, kwa sababu kwenye mpira mpira unatufundisha kwamba ili wewe ufunge au utengeneze pasi ya mwisho lazima utengeneze mazingira ya kuyapata.
Yes. Yeah.
Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri sana kwenye kujiandalia mazingira ya kufunga mabao. Mtu kama Lionel Messi anaweza akatengeneza nafasi hapa ili yeye apate gap la kwenda kufunga.
Sahi.
Kwa hiyo hata Mpanzu ndio kitu ambacho nilikiona katika mechi ya Kagera Sugar. Kagera hawakuwa na nidhamu, basi Mpanzu ndio kitu ambacho kakionyesha kwao. Na hapo ndipo mashabiki wengi wa Tanzania walimpenda, kwa sababu unajua Watanzania wengi wanapenda mchezaji mwenye skill set. Yaani ni mchezaji ambaye kwanza ana ufundi mwingi, yani ambao yani wanaita maudambu udambwi.
Yeah.
Mchezaji kama huyo utamfurahisha Mtanzania yeyote. Lakini ukiachana na hicho, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuprotect mpira, yani usipotee kirahisi, otherwise ameupiga mwenyewe.
Yeah.
Kwa maana kwamba amepiga shuti au amepiga pasi ambayo ni ngumu, ambayo kiuhalisia hiyo pasi inaweza ikaenda kutengeneza mazingira ya goli.
Hapo kidogo hata kulaumu. Lakini ukiwa unapoteza mpira ovyo ovyo, unakuwa kidogo sio mwepesi kwenda kuchase mpira kuutafuta, wanakuwa hawakupendi. Ndio maana kidogo imekuwa imemuia mgumu Jean Charles Ahoua kwa sababu sio mchezaji wa mazingira hayo, ila namba zinamfaidisha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mechi ya kwanza ni mechi ambayo iliibua hizi tunasema hizi compliments za Mpanzu. Mechi ya pili ambayo walicheza dhidi ya JKT Tanzania hapo Complex Chamazi, hapo KMC Complex, naweza nikasema ilikuwa ni mechi ngumu sana. Mechi ngumu ambayo wachezaji wa JKT Tanzania walikuwa makini karibia kila sekta. Ndio maana mechi ambayo Simba wamecheza, moja kati ya mechi ngumu ambayo Simba wamecheza msimu huu ni mechi ambayo wametoka kushinda juzi, kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba watapata tabu kushinda ugenini tu, nyumbani wataweza kushinda.
Yes. Yeah.
Lakini hata katika uwanja wa nyumbani Simba walikutana na mechi ngumu. Kwa hiyo mechi hii hata Mpanzu mwenyewe hakuwa katika muktadha huo wa kumuona mara kwa mara akiwa anaonyesha vile vitu, kwa sababu wachezaji wengi wa JKT walikuwa makini sana kuzuia wachezaji wote ambao ni hatari ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mechi ya juzi nafikiri sikuona kile ambacho alikionyesha mechi ya kwanza, na nafikiri sio kwa Mpanzu tu, kwa wachezaji wengi. Mtu kama Leonel Ateba hakuwa katika ule ubora wa 100%. Mtu kama Mukwana mwenyewe ambaye aliingia sikuona kwa 100% kitu ambacho labda pengine kingeongezeka, kwa sababu ni wachezaji ambao wanacheza katika maeneo ya ndani. Kwa hiyo wachezaji kama hawa ili wazidi kuonesha, ili waoneshe kile ambacho anacho, inabidi waachie uhuru mkubwa. Ndio maana mtu kama Valentin Nouma pengine ndio mchezaji ambaye alionekana sana, mtu kama Shomari Kapombe ndio mchezaji ambaye alikuwa anaonekana sana kwa sababu alikuwa anacheza mazingira ya pembeni sana.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mechi ya juzi haikuwa hivyo, lakini dalili zinaonyesha kila kitu kwamba Mpanzu atakuja kuwa mchezaji wa aina gani. Na nafikiri katika mazingira salama zaidi kwa sababu mwalimu Fadlu Davids ni mtu ambaye kwanza anajua namna ku maintain energy ya mchezaji.
Yes.
Yaani hataki kumtumia mchezaji dakika zote 90 kwa sababu huyu mchezaji ameshazungumzwa kwamba atakuja kufanya kitu fulani. Anapewa dakika chache, hii inamsaidia mwenyewe na taratibu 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 ataonesha kile alichonacho. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ni mzuri.
Yes.
Ni mchezaji mzuri, kwanza ni two-footed player, mchezaji ambaye anaweza kutumia miguu yote miwili vizuri.
Sahihi.
Anaweza akadribble kwa mguu wa kulia, akashoot kwa mguu wa kushoto, anaweza akadribble kwa mguu wa kushoto, akashoot kwa mguu wa kulia. Skills anazo, pace anayo. Nafikiri kitu cha kuongeza zaidi, nafikiri sasa ndio hicho sasa kwamba mashabiki watatamani kuona anafunga, na ni swala la muda au kuassist, ni swala la muda.
Yes.
Yes.
Rich Kiza, imekuwa ni utaratibu wetu Data Sports TV kuongea na wachambuzi wenzetu, kuwajuza watu yale mengi kwa kina zaidi.
Sawa.
Mengi ambayo yanazungumzwa ni Simba Sports Club wamejimarisha sana kwenye eneo la goalkeeper, mabeki wapo vizuri, lakini viungo wakabaji pia wapo vizuri.
Yeah.
Shida ikowepo kwenye viungo washambuliaji, kwa maana Simba kule mbele imekuwa ikipoa sana. Tangu aje Elie Mpanzu, kuna chochote ambacho kimebadilika kwenye eneo la ushambuliaji?
Nafikiri ni ile kuwa threat, yani kwamba kuwa kitisho before hata mechi yenyewe kuanza, kwa sababu kikawaida tu wewe unakuta ni timu yako labda ni JKT, KMC, Dodoma, halafu ukiangalia kwenye ile lineup sheet unaona kuna mtu kama Mpanzu, Ateba, sijui labda Chasambi, ingawaje watu wengi hawamtilii maanani sana, lakini ni mchezaji mzuri.
Yes.
Jean Charles Ahoua, sijui unanielewa. Kwa hiyo ukiangalia tu ile ni threat, lakini kwa namna moja ama nyingine nafikiri Simba wana kwa sasa hivi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo taarifa nazipata, wanaweza sifanya sana sajili nyingi katika kipindi hiki cha Januari au wasifanye kabisa, lakini bado wanahitaji challenger wa mtu ambaye anaweza kumchallenge kwa asilimia kubwa sana, mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye kwa upande wangu nikimtazama ni mchezaji ambaye taratibu anazidi kuimprove.
Ndio. Yes.
Yaani ukiachana na statistics, ila taratibu hata aina yake ya uchezaji inazidi kuonesha okay, jamaa huyu kijana ana kitu fulani. Mfano mechi ya juzi ambayo Simba wameshinda hii hapa. Alivyoingia Jean, nafikiri kuna kitu kilibadilika kwa Simba, hasa katika eneo la mwisho. Pasi, lakini pia maamuzi. Hata ukiangalia chanzo cha penalty ilikuwa ni pasi ya Jean Charles, kwa sababu pasi ilikuwa inamfuata Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Kwa hiyo nafikiri taratibu ni mchezaji ambaye anazidi kuimprove. Kwa umri wake wa miaka 22 nafikiri ni mchezaji mzuri. Ila timu yoyote ambayo ni shindani duniani lazima itahitaji kuwa na wachezaji ambao ni challenge, yani atamchallenge mwenzake, mwenzake amchallenge yeye, ili timu ifike katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nafikiri taratibu tu Simba wataipata hicho kitu ambacho nakitaka, kwa sababu unajaribu kuangalia Simba ambayo msimu uliopita Hakuwa katika mazingira haya mpaka sasa hivi kwenye ligi. Lakini mpaka sasa hivi unaona kabisa Simba ndio timu ambayo inaongoza kufunga magoli, ndio timu ambayo inaongoza ku create chances, ndio timu ambayo inaonekana imeruhusu magoli machache, imeruhusu magoli 5. Na imagine ndio timu ambayo inatengenezwa.
Yeah.
Endapo ataipata ile rhythm ya moja kwa moja, unaweza kuona kabisa ni timu ambayo inaelekea mazingira gani. Yes.
Rich Kiza, mechi mbili ni sawa na masaa 3, lakini yeye Elie Mpanzu amecheza lisali moja na dakika 20. Licha ya ubora wote ambao unazungumzwa, sifa ambazo anapewa, lakini kwa nini hamalizi dakika zote 90?
Ni kwa sababu wachezaji wengi wa Simba hawamalizi dakika 90 ukiachana na madefenders. Sasa Shomari Kapombe goalkeeper, defender mmoja kati ya Chamou Karaboue, Che Malone Fondoh au spare, kwa maana kwamba Hamza ambaye ndo anaonekana karibia kila mechi anamaliza dakika 90. Lakini wachezaji karibia wote wa Simba hawamalizi dakika 90 au hawaanzi, yani hawamalizi hata dakika, kwa sababu kuna wengine ambao watatokea sub, so obvious hawezi kumaliza dakika 90.
Yes.
Kwa maana hiyo inatoa tafsiri sahihi kwamba ni utaratibu wa mwalimu uliopo, sio kitu kigeni cha kusema mbona Mpanzu ni mzuri lakini apewi dakika zote.
Yes.
Ukinioji hivyo na mimi nitakwambia kuna wachezaji wazuri Simba wamalize dakika 90. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni plan ya mwalimu, kila mchezaji apate muda wa kurefresh, wa kuanza na kufikiria mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ni sawa, lakini pia hata ugeni wa Mpanzu, mwalimu anajaribu kuangalia pia katika mazingira hayo. Huyu mchezaji mgeni anahitaji muda wa kuzidi kuadapt, lakini pia afya yake ni muhimu zaidi. Anaweza kamaliza dakika 90 lakini akapata injury.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu Fadlu ndio kitu ambacho anakimaintain, na maintain nishati ya wachezaji ili atumike katika michezo inayokuja akiwa fresh.
Tahadhari gani ambayo anatakiwa kuchukua Elie Mpanzu, kwa sababu tumeona wachezaji wengi sana wanafika wanaimbwa, alafu baadaye mambo yanakuwa tofauti, akiwemo bwana mdogo Joshua Mutale SGR.
Yeah, Muta. Ambaye mechi ya kwanza alianza vizuri.
Sahihi.
Mechi ambayo walicheza kwenye Simba Day nafikiri.
Yep.
Yeah, nafikiri hiyo ni unajua kwenye mpira hicho ni kitu cha kawaida. Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba mchezaji mbovu au mchezaji ambaye hafanyi vizuri anaanzaga kufanya vibaya.
Yeah.
Lakini unaweza kuanza vizuri alafu ukaanza vibaya.
Kama hizo vibaya.
Unajua wazungu wanasemaga he sold us dreams, yani kwamba kile ambacho tulikiona siku ya kwanza ndio tukajua kitatokea miaka nenda miaka rudi, lakini baada ya pale ikawa vibaya. Kwa mfano mtu kama Antony wa Manchester alikuja, alifunga goli lake la kwanza dhidi ya Arsenal mechi ya kwanza, watu wakasema bana huyu mchezaji sijui.
Hapakuwa na haja ya kuhitaji Arsenal lakini.
Lakini Mykhailo Mudryk, mechi ya kwanza alicheza dhidi ya Liverpool, watu wakasema okay, hiki ni kitu kinaenda kutokea, lakini haikutokea.
Yeah. Sahihi.
So inawezekana ukaanza vizuri baadaye ukamezwa.
Sahihi.
Kwa hiyo sio lazima uanze vibaya ndo tuamini kwamba ni mchezaji mbaya.
Yeah.
Kuna muda unaweza ukaanza vizuri la baadaye performance zako taratibu zinaanza kushuka. Kwa hiyo nafikiri ni yeye mwenyewe kuwa makini kama mchezaji, lakini pia kutokumezwa na hivi vinaitwa vyombo vya habari vya hizi radio, television, hata mitandao ya kijamii.
Yes.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu Wakongomani wengi ni watu ambao wanapenda zinaitwa compliments, sifa.
Yeah.
Yaani kwamba bana anapenda kusifiwa, sijui unanielewa.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini pia hii hata Mwalimu Fadlu pia ameweka wazi kwa watu ambao wanamcriticize Jean Charles hapa katikati. Akasema huyu mchezaji ni mzuri, lakini ninyi mashabiki na wachambuzi mmemsifia sana kuliko uwezo wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata anapofanya vibaya mnahisi au jinsi ambavyo anacheza tofauti mnahisi anafanya vibaya, lakini ninyi ndio mnamkosea mchezaji, kwa sababu mchezaji pengine ndio level ya ubora wake, lakini ninyi mnataka kuirise zaidi ya jinsi ilivyo.
Ndio. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo hata Mpanzu nafikiri hicho kitu. Lakini kingine, kutokana na mpira sana, kwa sababu kana mpira sana unamkaribisha adui.
Yes.
Of course ni winga, unatakiwa uoneshe skills, ufanyeje, lakini unapokana mpira sana unamkaribisha adui, na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anaweza kukulinda.
Yeah. Yes.
Kipindi cha nyuma Jose Mourinho alisema kwamba ligi kuu nchini Uingereza, chama cha mpira wa miguu nchini Uingereza kimlinda Eden Hazard kwa sababu aina yake ya uchezaji ulivyokuwa na defenders walivyokuwa wanamfuata.
Yes.
Yaani Hazard ilikuwa kutoka uwanjani socks imechanika kwa jinsi amepigwa njumu na mchezaji wa timu nyingine ni kawaida. Sasa Mourinho akasema huyu mchezaji anatakiwa alindwe. Lakini sasa kumlinda mchezaji sio rahisi kwa sababu wewe ndio ambaye una warranty, sijui bima ya mwili wako. Yaani kwamba unatakiwa ulinde mwili wako zaidi. Kwa hiyo hata Mpanzu inabidi awe makini katika mazingira hayo, mwisho wa siku itakuwa sawa.
Bwana Rich Kiza, shukran sana.
Shukuru sana.
Okay, ni Rich Kiza kutoka Clown Media. Tulikuwa tukizungumza mengi kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini mchezaji anasifika lakini hajafunga wala hajatoa assist. Basi kuna mengi ambayo mazuri, si lazima tu ufunge wala utoe assist, ambao Rich Kiza ameyazungumza. Asante sana kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Unaweza ukafika Mabibo Hostel kwa kuwasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini, lakini unaweza pia ukaagiza uletewe popote pale ulipo kwa kutumia namba hiyo hiyo. Bado tunatoa zawadi kwa wale ambao wanajibu maswali, lakini hakikisha umesubscribe Data Sports TV na umefollow account yetu ya Instagram datasports_tv. Swali letu nilisema kuwa ni mchezaji gani ambaye aliwahi kupita kwenye ligi ya Tanzania alafu ameenda kucheza fainali ya UEFA Champions League. Jina lake ni nani? Amecheza fainali akiwa na timu gani? Lakini hapa Bongo alikuwa akicheza timu gani? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru akishirikiana na Cisco J. Bye bye.